Baada ya watu kusubiria kwa muda mrefu, ifahamike shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika linalofahamika kwa CAF limeweza kutangaza draw ya CAF Champions League na draw ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa tukienda kuongelea draw ambayo kwa nchi ya Tanzania tutakwenda kuwakilishwa na nchi nne. Hapa tukienda kuongelea Simba na Yanga, wao watakwenda kutuwakilisha katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, na kwa upande mwingine kwa upande wa Biashara United na Azam Football Club kwa upande wao watakwenda kutuwakilisha katika mashindano yale ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo macho na masikio ya watazamaji na wasikilizaji wengi wanatamani kuziona timu hizo za Tanzania zikifika mbali, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine Simba wamefanya usajili mkubwa, Yanga wamefanya usajili mkubwa, Azam wameweza kufanya usajili mkubwa, bila kusahau Biashara wameweza kufanya usajili mkubwa kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe lile la shirikisho barani Afrika. Weka mbali na timu hizo, sasa turudi kwa kile ambacho watu wengi wanatamani kukisikia siku ya leo kuhusiana na timu ambazo Yanga, Simba, Azam na Biashara zitakwenda kupangiwa. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutangaza siku ya kesho Ijumaa wataweza kupanga draw, yani wataweza kupanga hatua ya awali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande mwingine, timu ya soka ya Simba Sports Club huenda isicheze hatua ya awali ikaja kucheza hatua ya pili, kisha baada ya mchezo huo mmoja itakwenda makundi. Hii ikiwa inamaanisha kwamba Simba wameweza kufanya vizuri na ni moja ya vilabu 10 bora kwa sasa barani Afrika. Ndio maana Simba wamepata faida hiyo vikiwa vilabu 10. Hapa tukienda kuongelea vilabu viwili kutokea katika nchi ya Misri, Al Ahly na Zamalek, wao hawatocheza hatua ya awali, na vilabu viwili kutokea Tunisia, Esperance de Tunisia na Etoile du Sahel, wao nao pia hawatoweza kucheza hatua ya kwanza ya mchujo. Lakini Wydad Casablanca na Raja Casablanca za nchini Morocco pia hazitoweza kucheza hatua ya awali ya mchujo. TP Mazembe kutokea Congo na Mamelodi Sundowns kutokea South Africa pia wao hawatoweza kucheza hatua ile ya kwanza ya mtoano, watasubiria raundi ya pili. Lakini Horoya ya Guinea na Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania na wao hawatoweza kucheza hatua ya mtoano ya awali. Kwa upande mwingine, hii ni faida ambayo Simba wameweza kuipata baada ya kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika. Na nasubiri kusema katika vilabu hivi 10 ambavyo vimeweza kutajwa, basi Simba ni miongoni mwa vilabu 10 bora kwa sasa barani Afrika. Sasa kwa upande wa Yanga, wao watacheza hatua ya kwanza, kisha hatua ya pili ndipo waelekee makundi, na vile vile alikadhalika kwa timu ambazo zinakwenda kushiriki kombe la shirikisho, Azam pamoja na Biashara, nao pia watacheza mchujo kabla ya kuingia katika hatua ya makundi ya kombe lile la shirikisho barani Afrika. Kwa upande mwingine tunaona Simba ni moja ya timu kubwa, Yanga ni timu kubwa, usajili wao umeweza kufanywa vizuri, na siku ya kesho ndipo tutakapozijua mbivu na mbichi kwamba Yanga atakutana na nani, bila kusahau tutakwenda kujua Simba naye atakutana na nani katika raundi hiyo ya pili. Hebu dondosha maoni kama umeweza kutufuatilia tokea tunaanza mpaka tunamaliza, na kama umeweza kutuelewa basi gonga like hapo, kisha tuambie kwa upande wa Simba unatamani kuona Simba ikipangwa na timu gani, kisha tuambie na Yanga unatamani kuiona ikipangwa na timu gani, kwa sababu ukiangalia vilabu hivi ndivyo vinavyoiwakilisha nchi ya Tanzania. Tuweke Uyanga na Usimba pembeni, tuishabikie mpira, kwa sababu ukiangalia Simba ikifanya vizuri, Yanga ikifanya vizuri, ndipo tunapopata nafasi ya kuingiza vilabu vingi zaidi katika misimu inayofuatia. Kwa hiyo tuziombee kama Top 5 Media, tunaomba Mwenyezi Mungu avitangulie vilabu hivi kuelekea katika hatua hiyo ya mtoano na viweze kupangiwa timu rahisi ambazo kwa upande mwingine zitapata matokeo mazuri na kuweza kusonga mbele zaidi ili nchi ya Tanzania iweze kusifika vizuri katika swala la soka. Hebu dondosha maoni, unatamani kuziona timu hizi zikifika wapi, kwa sababu malengo ya Yanga Sports Club ni kufika hatua ya makundi na Simba Sports Club ni vile vile na wenyewe kufika hatua ya makundi. Baada ya hapo kila mtu ataangalia kufika mbele zaidi. Tunakujuza tu katika kupanga raundi hizi basi timu haziwezi kukutana, yani nchi kwa nchi haziwezi kukutana, yani Simba na Yanga hawataweza kukutana, hata makundi hawataweza kukutana, watakutana huko mbele kwa mbele katika hatua ya nusu ama fainali. Dondosha maoni kwa upande wako, una nini cha kuzitakia timu hizi kuelekea katika upande ule wa kupangwa. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.